Sasa yule naye
Mpaka mzigo apige simu.
Ina maana wewe simu inafika moja kwa
Sasa mwanangu, umeona hapo usije ukanenepa shingo tena.
Hizi shingo zina ukivaa nene inatanuka, ukivaa nyembamba
Kama hiyo.
Sio inatanuka utakufa.
inabana. Atakufa atafariki.
Yaani utafariki.
Medium basi mchukue large.
Si unaona hii? Yaani unaona hizi jezi zenu, unaona hizi jezi zenu,
Eh bwana,
Sisi kama yule kutoka hapa, yule anavaga medium.
unaona hizi jezi. Yaani hizi jezi kaka.
Kwa jinsi hizi vitengeneza
Yaani
Hizi za mtoko.
kuchukua large mbalimbali sawa.
sio za mtoko. Sio tu mke. Hata chakula upewi kweli.
Poa poa.
Unaweza ukapigwa makofi.
Wewe. Kuombea msamaha. Bwana UK amekuja kuchukua jezi hapa za mtoko.
Ya babangu.
Kuwa na
Sio ya babako,
jezi ya timu yako sio shida, ila jezi ya Yanga ni ya mtoko, unaruhusu.
Ya babangu. Namchukulia mzee Hassan Omar Rumba.
Anamchukulia mzee Hassan Omar Rumba.
Lakini sio umeishika.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Sasa kama Uislamu hapa inakushika
Hebu sema mzee anatoka wapi?
Haya basi sishiki na nakupa wewe mzee.
Tanga Korogwe. Mzee anatoka Korogwe.
Mzee wangu Mdigo bwana.
Bwana K anakuja kumchukulia mzee wake. Mzee Hassan
Omar Rumba.
Omar Rumba, mzee wa pale.
Mwana utopolo kindakindaki.
Anaitwa K Hassan. Bwana K yeye mwenyewe Kolo, lakini baba yake Young African.
Sio Yanga utopolo.
Anaingia peponi, yeye anaingia motoni.
Haina shida. Ila jezi ni mbaya. Yaani jezi ni mbaya kama kona za Kitonga.
Sijakurekodi tena, umeongea hapo hapo jezi nzuri ya baba yako imetosha. Sakae pale tucheze hapa.
Anakupiga shoti.
Natumia simu benki.
Pale
Hebu nibandue. Hizi hapo anauza bei ile.
Bandue. Mbona mna mchezo ovyo ovyo?
Mchezo wewe si mnaogelea kule. Kwenye mchezo wa mnaogelea.
Mara baada ya kufika Benjamin Mkapa tumezuiliwa na meneja wa uwanja.
Hasa kwenye dabi hii.
Na ndio nakwambia tunazungumzia huko sasa ulikosema wewe. Meneja wa uwanja katuzuia. Sasa meneja wa uwanja ni Yanga. Ni serikali. Kwa hiyo hii hapa na tuliwaambia wakati ule hii haina kipengele, wakakileta. Tarehe 8 hii hapa wakasepa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hii hapa sasa safari hii taarifa nilizozipata walikuwa hawataki sababu walikuwa wanajua kuna timu nne zinacheza ngao. Wakawa wanatafuta namna ya kuweza kujivunja ili wale chocho. Lakini safari hii baada ya kusikia kwamba bana mechi ni moja tu, wewe na ndugu yako, sasa hivi pressure imekuwa kubwa. Na ukiangalia Jonathan Sowah hata kwa sehemu ya mchezo, ambaye Jonathan Sowah amekuwa ni sehemu ya faraja kwao, si ndio? Jonathan Sowah, faraja yao ilikuwa ni Sowah na Fei, wamemkosa Fei, si ndio? Wewe ni shahidi, umesikia Fei walikuwa na mnadinadi sana, si ndio? Japo msemaji alikataa, lakini ukweli ulikuwa ni huu. Na sidhani kama Zaka za Kazi amelifanyia kazi. Nilimwagiza Zaka za Kazi, unatakiwa wewe kama msemaji wa timu ya Azam ambao ni kubwa, nafasi ya tatu, unatakiwa ukasimamia haki ya mchezaji wako. Fei ametumika kutuliza ghasia ya klabu ile wakati wanagombana gombana. Nenda kashtaki, nenda mahakamani, Fei alipo hela zake. Kwa sababu jezi namba 6 imewekewa nakshi za marashi ya karafuu ya kutoka Zanzibar kwa lengo la kuwatuliza. Ni mwana Simba gani ambaye alivyosikia jezi namba 6 akasema sio Fei? Nani? Watu wote waliokuwa na hasira wakina Mnandi wote walitulia, wakina Dr. Mosa walitulia baada ya kusikia jezi namba 6. Alafu mwisho wa siku namba 6 udhamini, si ndio? Kwa hiyo umetumia jezi ya Fei kuwatuliza watu. Fei anatakiwa kufuatilia alipo hela zake. Takriban milioni 800 pale anachukua.
Kwa kwenye dabi hii haina kipengele.
Hii haina kipengele. Hii dabi na wapiga vibaya mno.
Waje vizuri tu.
Wao wajiandae tu kisaikolojia.
Wala mweki walinzi wala nini. Wafanye mazoezi.
Tuweke sisi, nisikize nikwambie.
Wala hamna pressure.
Hakuna mlinzi yoyote. Kwani wakati wanakuja Benjamin Mkapa, si walikuwa na ulinzi?
Walikuwa na
Tarehe 25 walikuja na ulinzi gani? Si wamekuja na askari wengi sana. Kuna kitu walichodhurika. Njooni mcheze mpira, nyinyi ni watu wa mpira, tucheze quality na uwezo.
Kama wazee waje nao.
Waje nao tu.
Mbuzi.
Waje nao. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Na hapo umenikumbusha kwa wazee, ndio tunapowashinda, tunapowapiga bao sana. Angalia viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wako na umoja. Angalia wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wako na umoja. Angalia wanachama wao 18,000. Maana wao wako 18,000.
Kwenye wanachama Simba.
Mwenyekiti kasema, sio mimi. Mwenyekiti Mangungu kasema wao wapo 18,000.
Nchi nzima.
Ndio, na zaidi ya nchi.
Sasa 18 si
Alisema kwamba huyu mtu anayekuwa anapiga kelele kuhusu mimi muulize ana kadi ya wanachama, kwa sababu mimi ninavyofahamu wanachama tuko 18,000. Sasa kweli wewe unajiita mkubwa nafasi ya tano una watu 18,000?
Kumbe wakina Mandala wote wauni tu wale wakina Dr. Mo.
Ah.
Hawana kadi.
Hawana kazi. Akina Kisugwa.
Wote hawana kadi hao. Mangungu anawajua watu wake wako 18,000.
Wanapiga piga. Ah.
Sasa watu 18,000 waje wapambane na watu ambao tunaikimbiza milioni. Tofali la ubingwa Ibrahim Samuel anauza mkurugenzi.
Ah.
Na wana Yanga hivi ninavyozungumza na wewe, mtu anabonyeza kitufe cha mwisho, pap, tofali hilo hapo la ubingwa amenunua.
Ah, tofali hilo hapa.
Yaani leo kanunua tofali, kanunua na jezi.
Pesa ipo.
Pesa ipo. Ndege nini papanza lina yo malamu ya bisa bisa. Hiyo nimekupa boka hiyo mede mede.
Bana. Bana sawa, kwa weekend hii jezi
Ah, mimi sivui.
hauivui kabisa.
Sivui. Nishatoa ahadi.
Astari umesha nani?
Hii mimi nimevaa mpaka kilele cha wiki ya mwananchi. Kama umezoea kuniona mtaani navaa vitu vyangu tofauti, hii mimi nitakuwa nabandika bandua, njoo.
Au badilishe. Nitakuja pale ofisini kwako pale.
Njoo, na ukikuta nimevua pale ofisini kwangu siko na laptop, ondoka nayo ile.
Niende nayo.
Ibebe tu.
Usilete ahadi za mwalimu.
Ah, wewe ibebe tu laptop ile.
Mwalimu ananiambia ananipa gorofa, gorofa.
Na ile laptop ina siri zote za kumuua Simba, wewe beba tu.
Bana sawa bana.
Bwana.
Wakaribishe basi Simba kwenye nini?
Simba tunawaambia ukikupendeza wewe ni shabiki wa Simba, wewe mwanachama 18,000, hebu toka hapo ulipo.
Waambie waje. Jezi.
Kama unajua kuna sisi tunakuwa tuna familia, wewe una mke na watoto, mnaweza mkawa mko tofauti, sio wote ni wanyama, kuna wengine ni wananchi. Njoo mchukulie mwanao, njoo mchukulie mkeo jezi, umeelewa bana?
Jezi.
Sababu hata mimi wakifanya uzinduzi naenda kumchukulia mtoto wangu wa kiume, na mtoto wangu jembe langu yuko darasa la 7.
Ah, ye Simba.
Yes, yeye ni mnyama kolo, ila nimemwambia nikikuta jezi ni mbovu, kwa kukutolea mjezi mpana kama yule nani sijui nani, sichukui.
Hebu Kizinga kapumzike basi.
Mara baada ya kufika Benjamin Mkapa tumezuiliwa na meneja wa uwanja.
Sasa kwenye dabi hii.
Na ndio nakwambia tunazungumzia huko sasa ulikosema wewe. Meneja wa uwanja katuzuia. Sasa meneja wa uwanja ni Yanga, ni serikali. Kwa hiyo hii hapa, na tuliwaambia wakati ule hii haina kipengele, wakakileta tarehe 8 hii hapa wakasepa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hii hapa sasa safari hii taarifa nilizozipata walikuwa hawataki, sababu walikuwa wanajua kuna timu 4 zinacheza ngao, wakawa wanatafuta namna ya kuweza kujivunja ili wale chocho.
Ah, Wale
Lakini safari hii baada ya kusikia kwamba bana mechi ni moja tu, wewe na ndugu yako, sasa hivi pressure imekuwa kubwa. Na ukiangalia Jonathan Sowah hata kwa sehemu ya mchezo, ambaye Jonathan Sowah amekuwa ni sehemu ya faraja kwao, si ndio? Jonathan Sowah, faraja yao ilikuwa ni Sowah na Fei wamemkosa Fei, si ndio? Wewe ni shahidi, ulisikia Fei walikuwa na mnadinadi sana, si ndio? Japo msemaji alikataa, lakini ukweli ulikuwa ni huo.
Sawa.
Na sidhani kama Zaka za kazi amelifanyia kazi. Nilimwagiza Zaka za kazi, unatakiwa wewe kama msemaji wa timu ya Azam ambao ni kubwa, nafasi ya 3, unatakiwa ukasimamia haki ya mchezaji wako. Fei ametumika kutuliza ghasia ya klabu ile wakati wanagombana gombana.
Ah.
Nenda kashtaki, nenda mahakamani, Fei alipo hela zake. Kwa sababu jezi namba 6 imewekewa nakshi za marashi ya karafuu ya kutoka Zanzibar kwa lengo la kuwatuliza.
Ah. Ah.
Ni mwana Simba gani ambaye alivyosikia na jezi namba 6 akasema sio Fei? Nani? Watu wote waliokuwa na hasira wakina Mnandi wote walitulia, wakina Dr. Mosa walitulia baada ya kusikia jezi namba 6. Alafu mwisho wa siku namba 6 udhamini, si ndio? Kwa hiyo umetumia jezi ya Fei kuwatuliza watu. Fei anatakiwa kufuatilia alipo hela zake, takriban milioni 800 pale anachukua.
Kwa washtakiwe. Ah. Kwa kwenye dabi hii haina kipengele.
Hii haina kipengele. Hii dabi na wapiga.
Waje vizuri tu.